Hiyo milioni 30 yenyewe inatoka nusu nusu, milioni 70 inatoka yote mzima mzima. Hata na miwani yako hii itakuwa akili yako itakuwa mbovu. Yaani milioni 30 inatoka nusu nusu nusu, milioni 70 watu wanashia mzima.
Mali kauli huko 30.
Hata kama wakala akawa mjomba wako, hata mama yako mzazi, utamwambia mama, nisamee, tutakuja nyumbani kuongea, lakini kuna jambo limetokea kubwa.
Ndio.
Yaani hata awe wakala baba mzazi au mama, kuna watu wanatoa 30, kuna watu wanatoa 70. Utamwambia mama, sawa wakala wangu, kuna timu imenitafutia inatoa milioni 30, alafu kuna timu haina wakala lakini inatoa milioni 70. Utamwambia mama, niache kidogo, tutakuja nyumbani kuongea.
Ndio.
Kuna watu wametoa mzima mzima
Sawa, turudi kwenye kiwango chake kwa siku ya leo.
kama ulivyoona. Yaani ukiona kocha kashuka mchini Tanzania, kaja na ndege, kaja na benchi la ufundi, alafu yani kaangalia midfield wote, mechi mbili anamwamini Yusuf Kagoma kwamba wewe kwenye kikosi changu ya kunipeleka nchi hadi utaanza, basi huyo mtu ana kitu Yaani mechi mbili kocha kaja na benchi yake la ufundi, kaja na wachezaji, kaangalia baadhi ya Afrika, kamweka Yusuf Kagoma, kamwambia wewe utanipeleka kwenye nchi hadi.
Kabisa.
Yusuf Kagoma the best midfield mpaka sasa.
Shukrani sana.
Asante sana.